Mkuu wa Mkoa, sisi kama wakandarasi wajenzi wa mradi huu tunakuhakikishia kama taarifa ulivyopewa, tarehe 8 Januari tutakuwa tumekamilisha huu mradi. Na hii labda kupitia kwako tuombe ili tuweze kukamilisha huu mradi kwa hiyo tarehe 8, na hasa utategemea na upatikanaji wa material site. Kwa hiyo napenda kuhakikishia hiyo tutaumaliza tarehe 8 Januari, lakini kupitia mkurugenzi tunaomba atuletee material kwa wakati. Kwa hiyo material yanapokuja ndio mradi utakapokamilika kwa hiyo tarehe 8. Hilo tunakuhakikishia mkuu wa mkoa, mradi utakamilika tarehe 8 Januari. Kama hizo factors zingine zote za material ziko sawa.
Haya, hospitali ambayo wakati wa kampeni tuliahidi sana kwamba mimi nikiwa mbunge wenu nitasimamia ujenzi wa hospitali hii kwa sababu ndio kazi ya mbunge kwa niaba ya wananchi kusimamia serikali kufuatilia kinachoendelea na kuwataarifu wananchi. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuambia wananchi wa jimbo la Ubungo na wilaya ya Ubungo kwa jumla kwamba ujenzi wa hospitali hii unaendelea vizuri sana, na kwa taarifa ambayo tumepewa malipo yanakwenda vizuri, na wakandarasi amesema hapa kwamba atakamilisha tarehe 8 mwezi wa kwanza. Kazi yangu mimi na mwenzangu wa jimbo la Ubungo ni kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba ahadi hiyo inatekelezwa. Asanteni sana.
Tumekuja leo kuweza kushuhudia na kufanya tathmini ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya ya Ubungo. Kama mmefahamu, tumekuwa tukipita kwenye miradi hii na leo tumepita hapa tukitoka katika kukagua utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais kuhusu upatikanaji wa maji kwa wakazi wa wote eneo lile la Gongo la Mboto mpaka ukija eneo hili la Banana. Kwa hiyo tumetoka kule tusema tupite hapa na bado tunaendelea kukagua miradi ya maendeleo kwenye mkoa wetu. Sasa wameeleza hapa, mmeona amesema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, amesema Mheshimiwa mbunge, wamesema wakandarasi. Hospitali ya Ubungo, mkoa wilaya ya Ubungo ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa upendo alionao, upendo mkubwa kwa wananchi wake, hasa wananchi wanyonge na wananchi wenye kipato cha chini. Hospitali hii itakuwa ni mkombozi mkubwa sana. Badala utaratibu uliopo sasa hivi au hali halisi iliyopo, unapopata changamoto za zinazohitaji kuhudumiwa katika hospitali ya wilaya, wananchi wa eneo hili wamekuwa wakienda mpaka Sinza Palestina. Pamoja tuna hospitali nyingine hapa Mloganzila, lakini eneo hili halina hospitali. Kwa hiyo hospitali hii ni mkombozi. Mimi niwashukuru sana wakandarasi mnaojenga hapa. Nimshukuru sana mkurugenzi kwa sababu hospitali hii inajengwa kwa kutumia utaratibu wa force account. Unaenda vizuri. Sina wasiwasi na jeshi letu. Pamoja na kwamba tulitaka tupate ipatikane muda mrefu, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna msukumo huo huko nyuma, na msukumo sasa tumeuona, na hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama tawala, chama chenye serikali. Basi sisi tutaendelea kusimamia. Ni waahidi wakandarasi mtapata vifaa kwa wakati. Wananchi wa wilaya nzima ya Ubungo pamoja na Watanzania wote wakazi wa Dar es Salaam na wengine wataweza kufaidika na hospitali hii. Majengo 6 kati ya 7 yako katika hatua ya upauaji. Jengo la maternity ndio limeanza, liko katika hatua ya kuweka, iko hatua ya msingi kumwaga jamvi, lakini kutokana na kazi nzuri ambayo mnafahamu mmeifanya tangu mlipoanza jeshi letu la Suma JKT, mkandarasi wetu, spidi yenu ni kubwa, ni nzuri na ubora ni mzuri. Mmejijengea heshima kubwa sana, mmejenga ukuta wa Mererani, mnashiriki, mnajenga ikulu yetu ya Chamwino. Kwa hiyo sina sababu ya kuwa na wasiwasi na uwezo wenu na kutimiza ahadi yenu. Kwa matarajio yangu ni kwamba tarehe 8 mwezi wa kwanza hospitali hii ya wilaya itakabidhiwa na ambapo wananchi wataanza kupata huduma. Tuendelee kushirikiana pamoja. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo hazikuonekana awali, lakini nashukuru kwamba tunakaa tunazitatua kwa pamoja. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi wote, Na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, ahadi yako itatekelezwa, itatimia. Mwenyekiti wa chama wilaya mwenye ilani, ahadi ile tuliyotoa kwa wananchi itatimia, na sisi tunasimamia kwa nguvu zetu zote. Na niwapongeze sana wananchi wa wilaya ya Ubungo kwa ushirikiano wanaotoa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kupongeza kwa usimamizi wa karibu wa kila wakati. Mkurugenzi, tuendelee kuhakikisha kwamba hospitali afya ni miongoni mwa maeneo muhimu sana katika ustawi wa jamii na wananchi wetu. Kwa hiyo niwapongezeni, lakini na nyinyi wanajeshi. Isimeniambia afande. Basi na mimi afande natoa agizo. Tarehe 8 mwezi wa kwanza atakuja mnikabidhi hospitali hii. Asanteni sana.